Taarifa hiyo. Watuhumiwa wawili Fred Rajabu Chaula na Bashiri Richard Chaula wamekamatwa na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa tuhuma za kula njama na kumuua Regina Rajabu Chaula. Hii ni ripoti ya mwenzangu Agnes Kibona ikiangazia zaidi.
Akizungumza hii leo, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam SACP Jumanne Muliro ameeleza jinsi ambavyo watuhumiwa walitekeleza mauaji hayo.
Mauaji haya ya kikatili yametokea wakati mama huyu akiwa kwenye harakati za kufuatilia kesi zake za madai ambazo ziko kwenye Mahakama Kuu Divisheni ya Ardhi hapa jijini Dar es Salaam.
Aidha, ameongeza kuwa katika kufuatilia zaidi tukio hilo, makachero wa polisi walilazimika kubomoa shimo la maji machafu lililokuwa kwenye nyumba aliyokuwa akiishi na kuukuta mwili wa marehemu Regina Rajabu.
Lakini tarehe 18 mwezi huu wa Januari mwaka 2025 majira saa 4 mchana kwenye nyumba yake mama huyu, jeshi lilibaini na kutia mashaka makubwa shimo la maji machafu ambalo lilikuwa limejengewa na kulazimika kulibomoa. Na baada ya kulibomoa shimo hilo, ndipo ulikuja kubainika na kupatikana mwili wa marehemu ambaye nimemtaja ukiwa umeanza kuharibika.
Aidha, ametoa onyo kuhusu matukio ya uhalifu huku akieleza kuwa uchunguzi wa kisayansi unaendelea juu ya tukio hilo na hatua kali za kisheria zitachukuliwa haraka dhidi ya watuhumiwa.
Jeshi la polisi linalaani vikali vitendo hivi mauaji, lakini litahakikisha kila aliyeshiriki kwenye njama au kutekeleza kitendo hiki kibaya na kutisha anakamatwa na hatua kali za kisheria, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba watuhumiwa wanafikishwa kwenye mamlaka za kisheria. Hatua hizi zinachukuliwa.
Agnes Kibona, EATV.
Haya ndio matukio hivyo. Nimekuona Eagle 5950 kutoka ukurasa wetu wa Instagram anasema Mungu aturehemu sana, matukio haya yanakuwa